Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Nikukaribishe kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba iliyoko hapa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Dalili ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, wakati fulani kujikuta miguu inavimba na unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu, ni dalili ya kwamba figo zako hazina ushirikiano mzuri na moyo katika kuchakata ule mfumo wa mzunguko wa damu na usafishwaji wa damu, yani uchavushwaji. Kama tunavyojua kwamba figo huwa ndiyo ina dhamana kubwa katika mwili wa mwanadamu kuweza kuchuja damu na kuiandaa ile damu safi irudi katika moyo, na ile damu safi itoke katika moyo iingie katika sehemu zingine za mwili, na damu chafu itolewe irudi katika figo isafishwe, na ikiwa ni pamoja na michakato mingine ya utoaji wa taka mwili, ambapo mishipa inayofanya kazi hiyo ni zile watu wa sayansi wanaita renal veins na renal arteries, ambazo ziko connected moja kwa moja kutoka katika moyo na kwenye figo, ambapo sasa ikiwa itakuwa ina shida, ndipo hapo utaanza kujikuta mwenye matatizo ya pressure. Miguu inaweza ikavimba na unapobonyeza inabaki shimo kama uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Lakini la kama imeshafikia hatua hiyo, una pressure na umeanza kuhisi dalili za namna hiyo, jua kwamba figo zako zina shida. Zinaweza zikawa chuji vizuri au zikawa hazitambui ule uwiano wa maji na damu. Sasa kunakuwa na utengano kwamba maji yanashuka chini, damu inakuwa juu, na ndio maana unakuta kwamba ule uvimbe unashuka chini sana. Ndio maana unakuta mwingine anawaka moto, mwingine anasikia kama ganzi ganzi, hahisi kabisa, lakini ndicho hicho watu wa sayansi wanaita edema au water retention, kwamba maji yanakuwa yameshuka chini, damu imepanda juu, ambapo ndipo hapo utaanza kujikuta unapata shida zaidi hata katika upumuaji. Mwingine sasa anaanza kujikuta nyonga inauma, ambapo kwa kweli tulisema kwamba si dalili nzuri, kwa sababu moja kwa moja ni dalili ya figo. Sasa wengi ambao wanapatwa na dalili hizo haraka huwa hawana utaratibu wa kwenda kupima figo. Wanaenda kupima malaria, wanapima pressure, wanapima UTI, akikuta hana anasema siumwi. Ni vizuri kuweza kuwaona madaktari wataalamu wenu walio karibu na ninyi au kutufikia Fadhaget Nutrition Science kwa ajili ya ushauri. Kutokana na dalili ambazo zitakuwa zinakusumbua, tukuelekeze ni ushauri gani ulio muhimu kwako ambao unaweza ukaufuatilia na ukakutendea vizuri.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget.
Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emily, Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emily.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.